Naibu wa Rais, magari yenye mawaziri na ma-PSs wanatumia, unapata waziri mmoja ako na magari 5 kubwa kubwa. Hata wengine wameacha magari, wameanza kutembea na juu, na hiyo yote ni pesa ya hawa raia. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru rais na tunataka kuambia rais reduce mpaka Passat. Kama waziri hataki kutembea na Passat, ajiuzulu aende nyumbani. Mkakuja bunge mkasema waja pia tutoe kitu kidogo kwa wajumbe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulishukuru sana. Unajua kuna pesa mingi sisi kama wajumbe tunatumia kutembea. Kila weekend ukipiga simu kwa mjumbe, uko wapi? Anakuambia niko Singapore. Next weekend ukimpigia simu, uko wapi? Ako South Africa. Next weekend ukimpigia anasema niko America. Mnafanya nini? Benchmarking. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii kutembea nyinyi toeni. Tukae nyumbani. Kwani tumetembea, hata mimi mwenyewe nimetembea over 50 countries. Lakini ukienda Emurua Dikirr hakuna hata kitu moja nimewahi toa huko nitengeneze Dikirr. Dikirr iko venye iko kwa minajili ya CDF peke yake. So hii mambo ya kutoa, mambo ya matembezi kwa wajumbe toa. Sisi tukae nyumbani. Tukae na raia. Pomaliza hiyo pia, Your Excellency, mkasema twende counties. Na tukashukuru pia tukasema tick. Hii matembezi ya governors. Hii matumizi ya, ukiangalia kwa list ya matumizi ya governor, unaona vitu mingi yenye haifikii raia. Tukasema tumeshukuru, toa hiyo. Hii matembezi ya MCAs, ati unapigia MCA Busienei, uko wapi weekend hii? Kuja kanisa tuombe pamoja, nakwambia tafadhali niko Turkey. Wengine unauliza hata wanaenda, ukipigia wengine Your Excellency wanakuambia ati tuko Russia. Russia hata Kiingereza Russia haiko, Kiswahili haiko, Kikale haiko. Na ukipigia simu MCA ati tuko Russia, MCA 15. Mnafanya nini Russia na hakuna lugha, hamuelewi hata hiyo lugha? So nyinyi toeni hiyo MCAs, MPs, governors, sisi tukae na raia. Na naamini ya kwamba Your Excellency mkitoa hiyo bilioni 360 yenye mlikuwa mnatafuta kwa hawa raia, hiyo pesa itapatikana without overtaxing hawa watu. Niliona yenye mlitoa, it was 176 billion. Endelea kutoa mpaka ijae 360 so that ile budget tutafanya ikuwe ni budget ya kazi. Ile pesa tutatumia ni ile pesa ya kazi, ya barabara, ya maji, ya stima. That is all these people want. Lazima tusikize ground. Na kwa ukweli hawa vijana wametuletea mpaka ground. Na hawa ni vijana wetu. You know, Your Excellency, walipovamia bunge, I was the last member of parliament to leave bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos. And the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, "Mheshimiwa, tutoroke. We cannot kill these boys. They are our sons and daughters and they are not armed." Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live. Ako live. So hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be.